Karibu mpendwa, tukaendelee katika neno la Mungu. Siku ya leo ningelipenda tukaweze kusemesana neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ya 19. Kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari ule wa 28. Kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari ule wa 28. Neno la Mungu lasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe akisema, naona kiu. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe akisema, naona kiu. Wapendwa, sasa ningelipenda siku ya leo tujifundishe neno yote imekwisha. Yote imekwisha pale msalabani. Wapendwa, tunaona ya kwamba sasa huyu ni Yesu Kristo. Na wakati huu wapendwa, tunaona watu wengi wanashangaa sana kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Maana wengi walikuwa wameandamana pamoja naye, wakiwa wanamfata kwa umbali, kwa nyuma wakimfata ili waone yale ambayo yatatokea, ili wakaweze kuona kweli hawa watu vile watakavyo msaliti Yesu Kristo. Tunaona mamake, pia tunaona na wamama wengine wakiwa wamemfata Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anawatazama na anawaona ni kama kana kwamba wanajisumbua tu. Tunaona akinena nao, hata akiwaambia ya kwamba wasilie, wasimulilie yeye Yesu Kristo. Anawaambia ya kwamba wakaweze kulilia vizazi vyao na wana wao, lakini hao hawakufahamu. Na tunaona ya kwamba katika mstari huu Yesu Kristo anafahamu ya kwamba yote sasa yamekwisha, yote yametimilika, na sasa yale ambayo lile ambalo limesalia ni mapenzi ya Mungu. Makusudi ya wanadamu imekwisha, hata mipango ya wale ambao walikuwa ni waofu ilikuwa imekwisha. Na Yesu Kristo sasa amejua hayo yote na anaufahamu ya kwamba sasa neno la Mungu na mapenzi ya Mungu wake itatimilika. Wapendwa, ningelipenda nikwambie ya kwamba yale ambayo unayapitia, yale ambayo umekutana nayo siku nyingi, yale ambayo imeteza roho yako, yale ambayo yamekukosesha amani, wapendwa, utazame msalaba wa Yesu Kristo na hayo yote itakwisha, na hayo yote itamalizika, na yale yote haitaendelea. Yesu Kristo, ijapokuwa waliona ya kwamba yeye amefika mwisho, walikuwa hawa mama wanalia, walikuwa hawa mama hakika wangelikuwa na uweza, wangeliwakamata hawa makuhani na kuwatendea yasiyo mema, lakini walikuwa tu wanalia wakimfata Yesu Kristo, wakiandamana pamoja naye. Wapendwa, tunaoandamana na Yesu Kristo, kuna siku yaja, mateso yetu yatakwisha, vilio vyetu hatutavilia tena, yale ambayo tunapitia hatutayaona tena, maana Yesu Kristo aliyakamilisha yote pale msalabani. Pale msalabani yote yatakwisha. Tunapowapendwa, endelea hata na kutazama mateso ya Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba siku ya Ijumaa ndipo Yesu Kristo kweli anaangikwa, lakini nataka kukwambia ya kwamba tusiwe watu wa kuhuzunika, tusiwe watu ambao tunalia, tusiwe watu ambao tunaona jambo hili ni kana tu jambo la kawaida. Wapendwa, jambo hili la Yesu Kristo kuangikwa msalabani, yote itakamilika na yote tunayo yapitia itakwisha.
Kama yeye alipata ushindi, kama yeye kweli aliweza kufaulu, hata nasi tutafaulu. Wapendwa, ninakuhimiza ya kwamba usiwe mtu wa kulia tu, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu ambaye unaona ya kwamba umefika mwisho, usiwe mtu ambaye unaona ya kwamba umesaulika, usiwe unaona watoto wako unaanza kunena mambo ukiwaza ni nini kilichofanyika. Endelea kuandamana na Yesu Kristo, endelea kumwamini Yesu Kristo. Yote itapita, yote itakwisha na ushindi utakuwa pamoja nawe. Ninakuhimiza ya kwamba wapendwa, tusimame imara. Wapendwa, tusije tukaona ya kwamba tumesaulika, tusije tukaona ya kwamba Mungu wetu yuko mbali nasi. Mungu wetu atatutendea mema, Mungu wetu atayamaliza yote yale majaribu, yale madharau, yale ambayo yametufanya tukakosa amani. Yesu Kristo atayakamilisha pale msalabani. Yesu Kristo ataleta ushindi mkuu katika maisha yetu. Usione ya kwamba umepoteza kukaa katika hekalu, usione ya kwamba umepoteza katika kumtumikia, usione ya kwamba umepoteza katika kumtolea. Wapendwa, siku yacha utafurahia ushindi, maana Yesu Kristo atayakamilisha yote pale msalabani. Kwa hivyo ni wakati wetu kama Wakristo kusimama na kuendelea kumtumikia Mungu wetu kwa nguvu na ujasiri, maana yale ambayo yanatushinda, yale ambayo yanafanya tunahusunika, atayakamilisha yote pale msalabani. Kwa hivyo chitie nguvu, chitie moyo, maana Mungu wetu atakukumbuka na atayamaliza yote, na hautalia, hautahuzunika, ingawa kwa wakati kama huu utalia ama utahuzunika, lakini yote yatamalizika pale msalabani. Mungu akusaidie sana katika safari yako ya kumtumikia na kumngojea Yesu Kristo. Ubarikiwe na neno lake likakutie nguvu. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno ambalo limetutia nguvu, kana kwamba yote yalimalizika pale msalabani. Tupe kuamini ya hakika ya kwamba tukimtumikia Yesu Kristo na tukienenda sawasawa na mapenzi yake, yale yote ambayo tunayapitia yatakwisha pale msalabani. Siku moja tutafurahia ushindi mkuu ambao utaonekana kutoka katika kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Simama pamoja nasi na ukatutendee yaliyo mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kusadiki. Amen.